Smile Media.
Na mimi nina imani ujio wa bodaboda, ujio wa bajaji, ujio wa maguta umeongeza sana pato la taifa, umeongeza sana mzunguko wa fedha, umerahisisha sana huduma zingine, umerahisisha sana wananchi wangu walio watumishi kufika kwenye maeneo ya kazi kwa wakati. Fikiria mtu aliyekuwa anatembea anakwenda kazini kilomita 5, anaweza akatumia masaa 3, masaa 2, lakini kupitia usafiri mlionao dakika 10, dakika 5, dakika 20 ameshafika kazini. Na wengine wana kazi ambazo unaweza kumpeleka vituo viwili vitatu akafanya kazi na akaendelea na mambo mengine kwenye maeneo. Fikiria mtu anakwenda kusaini mkataba tu wa jambo fulani, unamwambia nipe dakika 10 nimeshakupeleka, anasaini na anakuambia leo leo naenda Kongo, nipeleke tena pale Mwaloni. Unampeleka mara moja Kibirizi, umeingiza hela na yeye kazi yake imekuwa rahisi kufika anakofika. Kwa hiyo ni ukweli usiopingika kwamba kazi yenu ni ya muhimu sana. Tunataka kwenda kuanza kulipa kodi, na wala sio jambo jipya. Taasisi zingine, wenzetu wengine, vikao, wadau wengine, mihimili mingine imeshazungumza. Bunge la Jamhuri wa Muungano wa Tanzania limezungumza, limejadili. Mamlaka zingine zimepitia, zimejadili. Na tumesema nyinyi kodi yenu itakuwa ni ya kawaida sana, ambayo haiwezi kukuumiza. Mtapitishwa hapa kodi kwa mwaka mzima, huenda ukahitajika kulipa 65,000 mwaka mzima, 65,000. Kama unaamua kuilipa kwa mwaka utailipa 65,000. Kama ukiamua kulipa mtapewa kwa kota. Kota manake kila baada ya miezi 3. Mwaka mzima ukigawanya miezi 12 kwa 3 unapata mara 4. Kwa hiyo utakuwa na kota 4.
TRA wanatekeleza majukumu yapi ambayo wamepewa? Jukumu la kwanza la TRA ni kukadiria, kukusanya na kuhasibu mapato ya serikali kuu. Kwa hiyo tuna jukumu ya kufanya makadirio ya kodi, na kipindi hichi ndio kipindi cha makadirio ya kodi. Kama mtu ana biashara, pikipiki nayo ni biashara. Kitu chochote ambacho kinaingiza kipato tunasema kinatokana na biashara, ajira au uwekezaji. Kwa hiyo pikipiki, bajaji na vyombo vingine vyote vya usafirishaji vinaangukia katika kundi la biashara, na wafanya biashara wote kwa kuwa wanapata kipato basi wanalipa kodi.
Au kama miongoni mwenu kuna mtu ana pikipiki ameweka ile exhaust kubwa ile ya gari ile, aende akatoe haraka. Hatutaki kudistabu wananchi wengine. Watu wanatembea barabarani lakini wana maradhi tofauti. Unapowasha ile pikipiki kwa sauti kubwa inaweza ikasababisha kifo kwa watu wenye mapresha na magonjwa mengine. Kwa hiyo mkaambizane, kama kuna mtu ana hiyo exhaust kubwa kwenye pikipiki yake aende akaitoe haraka sana. Lakini waendesha pikipiki, kuna mtindo ambao mmeuanzisha. Pikipiki nyingi hapa mjini hazina side mirror. Pikipiki nyingi hapa mjini hazina side mirror. Nilijaribu kufanya utafiti, kwa nini mnang'oa vile vioo? Wanasema pikipiki inaonekana ya kizee.
Naitwa Chanzi Makongoro. Mimi ni kaimu meneja wa mkoa TRA Kigoma. Nawashukuru sana kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuelimisha jamii. Kama tunavyoelewa leo tumefanya semina hii ya uelimishaji kwenye vyombo vya usafirishaji hususan bajaji na pikipiki pamoja na guta. Na yote hii ni actually ni mfululizo wa semina ambazo tunafanya TRA katika maeneo mbalimbali ya nchi. Nia kubwa ni kuhakikisha kwamba tunajenga uwajibikaji kwa wananchi na wamiliki wa vyombo, na ili kuhakikisha ya kwamba wanakuwa na ari ya ulipaji wa kodi kwa hiari. Hilo ndilo lengo kuu, na nia ni kuhakikisha wanakuwa na uelewa pamoja na baadaye kuwa na ari ya ulipaji wa kodi kwa hiari.
Na kushiriki na shughuli zao bila kubugudhiwa.
Pengine mna takwimu kujua idadi yao na pengine mmeshafanya estimation kujua kwamba itawaongezea kwa kiasi gani pengine hawa.
Naitwa Makilo Seuta Rukurunge, ni msaidizi msimamizi wa kodi, natokea idara ya elimu kwa mlipa kodi na mawasiliano. Leo tumekutana hapa na kundi la wasafirishaji, sana sana wanaojihusisha na shughuli ya usafirishaji kwa kutumia chombo cha pikipiki pamoja na bajaji. Dhumuni kubwa la kukutana nao hapa leo ni kwa ajili ya kuwapa elimu kuhusiana na kodi. Kuzingatia mabadiliko ya sheria ya mwaka jana yaliongeza wigo wa kodi kwa kujumlisha kundi wanaosafirisha na pikipiki kwenye malipo ya kodi ya mapato. Kwa hiyo wao wanapaswa kulipa kodi, lakini sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania tumeona ni vyema kwanza kuanza kwa kuwapa elimu wadau wetu ili watambue ni nini hasa wanatakiwa kufanya. Kwa kuwaelimisha, tuna imani kwamba watatekeleza wajibu wao kama walipa kodi, na sisi Mamlaka ya Mapato tutakusanya kodi kwa ajili ya kuongeza mapato ya serikali.
Kwa majina naitwa Samuel Lamek Joseph Mtema, ni ndiye mwenyekiti wa umoja wa madereva wa bajaji na bodaboda mkoa wa Kigoma katika chama kinachoitwa Chama Pita. Niko hapa kwenye mkutano huu ambao umeandaliwa na shirika la TRA pamoja na LATRA na jeshi la polisi. Hasa ni kuhusu ulipaji wa kodi, utii wa sheria za usalama barabarani, lakini ulipaji wa leseni za biashara ambao ni za leseni za usafirishaji wa vyombo vya moto. Hasa sisi kwetu ni bodaboda na bajaji. Na mkutano ni mzuri kiukweli, na tumepokea kutoka TRA mambo mazuri yanahusu kodi. Upande wa bodaboda, kwanza tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutambua vyombo hivi vya bodaboda kwa ajili ya usafirishaji wa abiria kutoka majumbani kwenda maofisini kwenda sehemu mbalimbali. Na hizi shukrani zangu zipo hasa katika upande wa kodi ambayo imepangwa kwa ajili ya bodaboda, ambayo ni bei kabisa ambayo inahimilika, ambayo ni shilingi 65,000 kwa mwaka, ambao ukigawa kwa awamu nne kwa kila terms ya miezi mitatu mitatu, sisi bodaboda kabisa tuna afford, tunaweza tukalipa hiyo kodi.
Naitwa Innocent Samuel Vakule. Kwa hilo naona ni sawa na ni la muhimu sana kwa kulingana na mazingira yaliyopo na inavyoonekana kama alivyosema pale Mheshimiwa Samia Suluhu, apigwe makofi. Ukiangalia Kigoma ya miaka 5 iliyoisha na Kigoma ya sasa hivi ni tofauti sana. Hili la kodi naona ni la muhimu sana tena sana, na tutaliunga mkono kama sisi wenyekiti wa vijiwe.
Naitwa Musa Edson. Kuhusu hilo swala la kodi ni issue ambayo ipo na ukiangalia hakuna nchi ambayo inaendelea kama hamtolipa kodi. Sawa? Na ukiangalia 65,000 kwa mwaka ni ndogo sana. Kwa hiyo tumelipokea vizuri na Mungu atatusimamia, tutaliendeleza kama ilivyotakiwa.
Yaani ukiangalia, hebu ingia mle ndani bwana, kuna chai, tunywe chai. Wallahi kabisa yani. Ish. Ah, umefunga. Ah, ungefuturu. Kwa hiyo saa 6 tayari. Saa 6 tayari.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari za kitaifa na kimataifa, siasa, biashara, sanaa na michezo, subscribe sasa channel yetu ya Smile Media.